Inna litadhakkuri lmauti atharun kabirun fi islahi nufusi wa tahdhibiha, hakika katika kuyakumbuka mauti kuna athari kubwa sana fi islahi nufusi, katika kuirekebisha na kuitengeneza nafsi, wa tahdhibiha, na kuilea kwake. Inna litadhakkuri lmauti atharun kabirun fi islahi nufusi wa tahdhibiha, hakika katika kuyakumbuka mauti kuna athari kubwa sana katika kuitengeneza, kuirekebisha nafsi na kuilea kwake. Dhalika anna nufusa tuathiru dunya wa maladhatiha, na hayo ni kwa sababu nafsi sana sana tuthiru dunia, nafsi tuuthiru dunia, nafsi mara nyingi inapendelea zaidi maisha duniani ilivyo nafsi, wa maladhatiha, na pia na ile ladha na starehe ya dunia, nafsi inapendelea sana, inapenda sana. Watatmau fi lbaqai lmadidi, na inatamani kubakia kwa milele. Nafsi inatumai sana kubakia milele fi hadhihi alhaya, katika ulimwengu tuliokuwa nao. Waqad tahfu ila dhunubi wal maasi, na huenda nafsi hii ikatopea kwenye dhambi na maasi kweli kweli. Huenda nafsi hii ikatopea kwa maana kuvamia madhambi na maasi kweli kweli. Waqad taksuru fi taati, na nafsi hii huenda ikawa na taksiri katika kutii na kasoro kubwa na upungufu mkubwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana almautu daiman ala bali alabdi, iwapo mauti daima imekuwa katika akili ya mja. Fa idha kana almautu daiman ala bali alabdi, iwapo mauti muda wote yapo katika akili ya mja, fa innahu, hakika hayo mauti hayo, yusakhiru dunya fi ainaihi, yanaifanya dunia kuwa ndogo kwenye mtazamo wake. Yusakhiru dunya fi ainihi, yanaifanya dunia kuwa ni ndogo sana kwenye jicho lake huyo. Wayajaluhu, na hakika mauti hayo yatamfanya huyo kiumbe yas'a fi islahi nafsihi, anafanya juhudi kweli kweli katika kuirekebisha nafsi yake. Iwapo tu maisha yake, asilimia kubwa maisha yake anakumbuka mauti, basi mauti haya yatamfanya yeye aione dunia kuwa ni kitu simple kabisa, kitu dhalili kabisa. Lakini iwapo hana tadhakuri hii ya mauti katika maisha yake, basi inakuwa ni kinyume chake. Huu ni ukweli usiopingika. Ndugu watukufu waumini Waislamu, hasa nyie ambao hivi sasa mnasikia mlio mbele yangu, mmoja katika mambo yanayomfanya mwanadamu katika dunia hii afanye anavyotaka ni kwamba yeye na mauti kaona ni kitu ni vili tofauti. Mauti kwake yeye ni bahati mbaya, si mtu akufa, hanayo kabisa katika akili yake. Ile hali kila siku tunazika, kila siku unafiliwa lakini bado mwanadamu kwa kuwa akajifanya hamnazo, kajitia pambani, kaona kitu hichi kwake hakipo, basi anafanya anavyotaka yeye, wala hana hofu yote. Lakini iwapo utayakurubisha mauti katika maisha yako, ukatafakuri mara kwa mara, sio tu pale baada ya kufiwa, hata muda mwingine, basi mauti haya hukufanya wewe uione dunia kuwa ni kitu dhalili, kitu kiduchu kabisa, kiasi ambacho utakuwa na hima kubwa ya kuitengeneza nafsi. Wapi nafsi inanishinda, ukairekebisha, kufanya juhudi kubwa kweli kweli, kwa sababu najua nisipoiharakisha nafsi kuitengeneza, mimi nimekula hasara. Qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefanikiwa yule ambaye atakayeweza kuilea nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, ama amekula hasara yule ambaye atakayeshindwa kuishughulikia na kuilea nafsi yake, huyu amekula hasara kubwa sana. Kwa hivyo wayajaluhu yas'a fi islahi nafsihi, mauti atamfanya huyo kiumbe mwanadamu awe na juhudi kubwa katika kuirekebisha nafsi yake. Wa taqwimi alma'waj min amrihi, na kuweka sawa kilichopinda katika mambo yake. Katika mambo yake kuna mambo yamepinda hayako sawa, atajaribu kuweka sawa. Wa taqwimi Almawaj min amrihi, na kuweka sawa kilichopinda katika mambo yake. Faqad rawa al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Imani, hayo ameyazungumzia al-Bayhaqi kitabu chake katika Shu'ab al-Imani ameyazungumzia maelezo hayo.